Mnachagua MCA, mnachagua mbunge, mnachagua women rep, mnachagua governor, mnachagua senator na mnachagua rais. Hao viongozi mkiwachagua, niwaulize, mnachagua mtu kwa sababu ya sura yake ama mnachagua mtu kwa sababu ya kazi? Nataka watu wa Kibwezi niwaulize, kama mnachagua kiongozi, mnamwangalia ni mrefu, ni mfupi, ni mnene, ni mwembamba ama mnaangalia kazi yake? Niwaulize tena watu wa Kibwezi, nyinyi wakati mnachagua kiongozi, mnaangalia mtu ni wa kabila yenu ama mnaangalia yule ambaye anafanya kazi? Kwa hivyo wakati ukifika, mtachagua wale viongozi wamefanya kazi, wale wamebadilisha maisha yenu. Mchague Mwengi Mutuse, mchague William Ruto kwa sababu tumewafanyia kazi. Hebu nionyesheni two term, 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 two term. Mahali tumefika katika nchi ya Kenya, tunataka wale viongozi ambao wanaleta maendeleo kwa wananchi. Nyinyi mnataka maendeleo ama mnataka porojo? Kwa sababu Kenya imechelewa sana, hii Kibwezi yetu imechelewa sana, na wakati umefika ndio tuweze kufukuza umaskini, na hatuwezi kubadilisha na kufukuza umaskini kwa porojo, fitina na siasa ya ukabila. Njia ya kumaliza umaskini ni kuleta miradi ya maendeleo kama ile soko tumekuja kuanzisha hapa leo. Njia ya kumaliza umaskini ni kujenga mabarabara ya kuwe na lami, jinsi tunavyojenga barabara ya kutoka Emali kwenda Ukia. Kweli si kweli? Njia ya kumaliza umaskini ni kujenga affordable housing kama zile tunajenga pale Makindu, ndio vijana waweze kupata kazi, kina mama waweze kupata kazi na wale wengine waweze kupata manyumba katika hiyo miradi. Kweli si kweli? Njia ya kubadilisha Kenya ni kuunganisha makabila yote, ili isikuwe kwamba kuna watu wengine wanabaguliwa kwa sababu ya mahali walizaliwa ama kwa sababu ya ukabila yao. Tunataka Kenya moja. Mnataka Kenya moja ama hatutaki Kenya moja? Tauni yetu ya Kibwezi iko na makabila yote, kweli si kweli? Hapa tuko na Wasomali, hapa tuko na Wakikuyu, hapa tuko na Waarabu, tuko na jamii ya Wakamba ambao ndio wengi, lakini sisi tumeishi pamoja miaka yote kwa amani. Tunataka Kenya nzima tukiwa makabila mengi tuishi kama nchi moja, ndio tuweze kusonga mbele. Kweli si kweli? Tunataka vile vile tuweze kuwainua kina mama wetu, mama mboga, wale wanafanya hawking, tuweze kuwainua, tuwafanyie empowerment, tuwaweke pesa kwa mfuko, manake tulisema itafika wakati hata maskini na tajiri watakaa meza moja wakule pamoja. Kweli si kweli? Ya mwisho, watu wangu wa Kibwezi, mnataka tusonge mbele ama mnataka turudi nyuma? Mnataka tuendelee mbele ama mnataka turudi nyuma? Nyinyi niwaulize.